Ngowi TV, informed economists and business perspective.
Inatumia misuli kusema kweli, nimeona pale unaranda, unabeba haya madude na kadhalika. Lakini vizuri pia ukajiongeza.
Kisha kopa afanye biashara yoyote anatumia kwa matumizi mengi.
Kwa mitihani kwa kusema kweli.
Utasikia watu wamechukuliwa viwanja kuuzwa.
Usikope kwa sababu umeambiwa kopa. Ukikopa ni vizuri ukawekeza kwenye biashara ambayo itakuja kulipa. Wekeza pia kwenye kitu ambacho umri utakapokuwa umeenda utaweza kupata kipato bila kutumia nguvu nyingi kama hivi yani.
Ni uchafu.
Mama, inaliwa mbona?
Vinaliwa.
Tamasha kubwa lililopewa jina la Twenzetu kwa Yesu lililoandaliwa na Upendo Media Group limefanyika mnamo tarehe 23 Juni mwaka 2018 katika uwanja wa Uhuru na kuhudhuriwa na maelfu ya Watanzania na hasa vijana wakiwemo wanafunzi wa sekondari na vyuo. Pamoja na tamasha hilo kusindikizwa na burudani kutoka katika kwaya na wanamuziki mbalimbali wa Injili, lakini pia kulikuwa na watoa mada mbalimbali maarufu nchini, na moja kati ya hao ni Profesa Honest Prosper Ngowi kutoka Chuo Kikuu cha Mzumbe, aliyeombwa kuzungumzia swala zima la ujasiriamali kwa vijana.
Bwana Yesu asifiwe. Mimi naitwa Prosper Ngowi, profesa wa uchumi Chuo Kikuu Mzumbe. Nitazungumza nanyi kuhusu vijana na ujasiriamali. Asanteni.
Makofi yanatosha hayo. Makofi.
Katika mafundisho yake, Profesa Ngowi alisema wakati ambapo tunasisitizwa kutafuta mafanikio ya rohoni, basi ni muhimu pia mafanikio hayo ya rohoni kwenda sambamba na mafanikio ya mwilini, kwa maana ya mafanikio ya kiuchumi. Hebu ungana na Profesa Ngowi kwenye mafundisho haya muhimu ili nawe uelimike pamoja na maelfu ya Watanzania waliokuwepo kwenye tamasha hilo.
Kwa ajili ya muda nitaenda moja kwa moja. Kama ilivyosemwa, mimi naitwa Prosper Ngowi, profesa wa uchumi Chuo Kikuu Mzumbe. Niliombwa nizungumze kuhusu ujasiriamali na vijana. Walionitangulia walichosema nadhani kiasi kubwa ni neno la kiroho. Sasa mimi nawapeni neno la kimwili, uchumi na biashara. Na swali linakuja, kwenda kwa Yesu na ujasiriamali vinahusika vipi? Kimsingi viongozi wa dini walioko pale na penginepo na nyie mnafahamu, roho safi hukaa katika mwili imara. Lakini huo mwili imara unahitaji hali nzuri ya uchumi. Ndio hasa swala la ujasiriamali linazungumzwa hapa. Kimsingi itahusu vijana, lakini inahusiana kwa kweli na wengine wote hata kama sio kijana. Lakini kwa muktadha wa vijana ambao ndio wengi mlioko hapa, bila shaka swala la ujasiriamali linakuja moja kwa moja kwa sababu ya soko la ajira, hali halisi ilivyo. Tunaambiwa katika takwimu takribani vijana 800,000 hadi milioni kumaliza ngazi mbalimbali za vyuo, lakini watakaobahatika kupata ajira pengine wazidi 5%. Swali linakuwa wengine wanakwenda wapi? Wanakwenda wapi? Na majibu mara nyingi yanakuwa ni kwamba inabidi wajiajiri, wajitafutie kazi zao wenyewe, wajitafutie mitaji yao wenyewe, lakini pia waajiri wengine. Lakini kwa bahati mbaya, kujiajiri, kuwa mjasiriamali sio swala la moja kwa moja kivile. Tafiti zinatuambia kuna watu ambao wamezaliwa wajasiriamali, hao pengine hatuna shida nao. Lakini kuna watu ambao kwa kweli sio wajasiriamali, inabidi pengine wapate mafunzo, wapate mwongozo kama tunafanya hapa, ndio angalau waweze kuwa wajasiriamali. Lakini swala la msingi lazima sasa tuzungumze baadhi ya mambo ambayo ni msingi kabisa katika swala hili la ujasiriamali. Tunaona kwamba kimsingi ni swala la kuweza kuona fursa. Wengi wanashindwa kujiajiri na kuajiri wengine kwa sababu hawaoni fursa za kufanya vile. Wale waliomaliza vyuo wanatembea na zile bahasha za kaki kwa miezi, kwa miaka, wakitafuta ajira, wakati kusema kweli kuna fursa nyingi ambazo zingeweza zikawafanya wakajiajiri moja kwa moja. Kwa hiyo kimsingi kabisa suala lote la ujasiriamali ni suala ambalo linaweza likafanywa na yeyote na popote. Haijalishi umri, haijalishi rangi, haijalishi dini, haijalishi dhehebu. Kimsingi kabisa unachohitaji ni udhubutu. Kuwa mjasiriamali kama huna udhubutu haitawezekana. Kwa Kwa sababu mambo mbalimbali ya ujasiriamali yanahitaji udhubutu wa hali ya juu, na haya hatuyasemi kwa sababu tumeyafundisha, lakini vile vile tumekuwa tukiyafanya, tunafanya kwa vitendo, kwa hiyo tunaelewa. Ujasiriamali unahitaji ubunifu. Kwa hiyo vijana lazima muweze kuwa wabunifu, na ubunifu ni kufanya hicho hicho wanachofanya wengine, lakini wewe unakifanya kwa namna tofauti. Tumeona katika waliofanya muziki hapa, miziki pengine ni ile ile ya mapambio, lakini amefanywa kwa staili tofauti. Ndicho tunachosema ubunifu. Kama utakuwa na mgawa wako, kama utakuwa na chombo chako cha usafiri kwa maana ya teksi, ya bodaboda, unajitofautisha vipi na wengine? Hicho ndicho baadhi ya vijana wanakosa, na wanakosa kuwa wajasiriamali wazuri. Lakini kijana kama mjasiriamali ni lazima ujitume. Ni lazima ujitume. Mambo mengi kwa kweli hutakuwa na wakusimamia. Hakuna mtu atakayekuambia sasa amka, nunua mali Kariakoo kauze mahali pengine. Inabidi mwenyewe ujitume. Uone ndiyo imefika saa 10, saa 11, saa 12, pengine ni muda wa kwenda nyumbani, lakini uone hujamaliza mauzo yako, itabidi uendelee kubaki kazini pale. Kwa hiyo swala la kujituma na hilo swala la kujitofautisha ni muhimu. Tumetoa mafunzo mbalimbali ya namna ya kujitofautisha kiujasiriamali. Unafanya nini uwe tofauti na hayo maduka 100 yaliyoko mbele ya duka lako? Lazima ufanye mambo yawe ya kufanya hiyo mgawa wako ulio mbele ya migawa 1000 uwe tofauti, kusudi wateja wavuke hiyo migawa 1000 mbele yako waje wanunue hapo kwako. Waache kununua hizo kanda 2000 zilizoko mbele yako, waje wanunue hizo za kwako kwa sababu tu ya utofauti. Kwa hiyo vijana, kama mnataka kuwa wajasiriamali, msifanye tu kukopi na kupesti biashara za watu wengine. Lazima kama mtafanya hivyo muedit, muweze kuwa tofauti na wengine. Kwa hiyo vile vile ni swala la uvumilivu, kwa sababu ujasiriamali sio lele mama, sio lele mama. Ukitofautisha kijana anayefanya maisha yake kwa ujasiriamali, maanake ni mjasiriamali pengine na tofauti ambaye ameajiriwa, suala la uvumilivu ni muhimu sana. Sio kila siku wateja watakuja. Utapanga bidhaa zako asubuhi mpaka jioni, pengine hajatokea mteja mmoja, hata wawili hawajatokea. Kwa hiyo lazima uvumilie. Wapo wengi wamekuja kufanya mauzo mwisho wa siku, ule muda aliotaka kufunga biashara akavumilia, akasubiri, ndio pengine mteja anapokuja. Kwa hiyo kama unataka kuwa mjasiriamali mzuri, lakini haupo tayari kuvumilia, itakuwa ni tabu. Tunasema kwa wanafunzi wangu wanafundisha pale Mzumbe, mjasiriamali ni kama kuku wa kienyeji. Mwiba utakuwa ni wa kwako, jua litakuwa ni la kwako, mvua itakuwa ni ya kwako. Kama huvumilii, itakuwa ni tabu. Kwa hiyo ni vizuri vijana hapa mlipo, kama mtaamua kwenda kufanya ujasiriamali, kwa kweli muelewe kwamba uvumilivu ni muhimu. Na tunachosema kwa maisha ya sasa hivi, ujasiriamali sio chaguo, sio option. Hatusemi ni chaguo namba 2, sio plan B, ni plani namba 1. Kwa hali ya soko la ajira lilivyo, vijana mliomaliza vyuo pengine mtanielewa vizuri sana, ajira zile za moja kwa moja hazipo kivile. Kwa hiyo ni lazima muweze kuzingatia haya mambo, na ni lazima pia kuweza kujua kwamba kama mjasiriamali umri haujalishi kusema kweli, jinsia yako haijalishi, rangi haijalishi, elimu haijalishi. Vijana wengi nawakuta mko pale KFC. Yule alianzisha KFC, mzee yule ameanzisha biashara yake akiwa kwenye miaka 70, miaka 70 unajua. Kwa hiyo umri haujalishi, lakini kuna ujasiriamali wengine wameanzisha wakiwa vijana. Ila tunachosisitiza ni vizuri ukaanza mapema iwezekanavyo. Na ninavyoona vijana wengi mlioko hapa, pengine huu ndio umri rahisi zaidi wa kwanza, kwa sababu katika ujasiriamali mtaanguka, mtadanganywa. Dr. Chris Mauki rafiki yangu alisema maneno ambayo pengine ni sawa nayowaambia, mtakuwa mnadanganywa kwa kufikiri kwamba utaingia kwenye ujasiriamali siku ya kwanza kwenye biashara na kila kitu kitakuwa sawa. Hiyo sio kweli. Wengine tumefanya hivyo, tunasema kwa lugha wenzetu, we have burnt our fingers. Tumeunguza vidole, tumepata hasara, tumeibiwa na kadhalika. Kwa hiyo kama huna uvumilivu, kwa kweli itakuwa ni tabu kidogo. Kwa hiyo lazima Muelewe. Sasa ukianza mapema ukiwa vijana, kuna muda wa kujirekebisha, kuna muda tunasema wa kufukia mashimo. Kwa hiyo ni vizuri huwa tunafundisha pia watu wazee waliomaliza ajira namna ya kukabiliana na maisha baada ya ajira. Lakini kusema kweli, mwisho wa siku tunasema huyu samaki ni vizuri tukamkunja angali mbichi. Kwa hiyo vijana, anzeni mapema iwezekanavyo kwa kadiri ya mazingira yanavyoruhusu. Lakini unavyotaka kuwa mjasiriamali kama kijana, lazima upangilie mambo yako, lazima upangilie mambo yako. Usifuate mkumbo, usiseme maadamu hao wanalima matikiti maji na mimi nikauze matikiti maji. Lazima upangilie mambo yako. Lazima uchague hiyo biashara unataka kuifanya na ujiridhishe kwamba vigezo muhimu vya huo ujasiriamali wako vipo. Tunavyosema usifuate mkumbo, be yourself, no? Vitu kama vile. Tunasema ni vizuri pia ukajaribu kuwa na ndoto, na njozi, na maono. Unapoanza biashara leo, usifikiri kwamba utafanikiwa leo. Wapo wengi wamekuja kufanikiwa kwenye mwaka wa 5, mwaka wa 10, mwaka wa 20. Kwa hiyo lazima uwe na hiyo picha kubwa, kusudi unavyotembea leo, usipofanikiwa leo usikate tamaa ukijua no problem, ile picha yangu kubwa bado ipo. Bado ipo. Kwa hiyo lazima uweke malengo, na vijana wengi tunaozungumza nao kwa maana ujasiriamali, tunawaambia haya malengo yapo yale ya muda mfupi, yapo ya muda wa kati na ya muda mrefu. Sasa kama kijana ukikaa ukitegemea malengo ya muda mrefu yaje kwa muda mfupi, utakata tamaa, utakata tamaa. Kama unataka kuvuna mbao, usipande mchicha. Kama unataka kula mboga baada ya juma moja, majuma mawili matatu, panda mchicha. Lakini malengo ya muda mrefu ni yale tunasema inaweza ikabidi upande mti ambao chini ya kivuli chake hautakaa. Kwa hiyo vijana lazima muelewe malengo yenu yamekaa kwa namna gani.
Hii ni sehemu tu ya somo hili. Hala hala, fanya ufanyavyo. Usikose kutazama na kumalizia sehemu ya mwisho ya somo hili.